Niache tu.
Shida ni nini mama?
Mimi shida, walichukua shamba langu karibu eka 2, walijenga shule ya Mnazi.
Shamba lako watu gani? Wa manispaa?
Ndiyo.
Ulilipwa fidia?
Hapana.
Ilikuwa 2006.
Ndiyo.
Umeshafuatilia wapi hilo tatizo?
Nimefuatilia yani kuanzia hapo mpaka kuanzia mwenyekiti, kuanzia alikuwepo mpaka diwani, mpaka amekuja kufa hamna. Nikaandika barua mpaka ikaenda mpaka makao makuu huko Mbeya, waliniletea barua wakasema nisikilize manispaa watanipa taarifa. Nilipokea barua na ngojea mpaka leo wala sijapata jibu lolote.
Eneo ni la kwako mwenyewe?
Ndiyo.
Mali yako wewe?
Ndiyo.
Nini kuhusu malalamiko la mama?
Ninachokifahamu ni kwamba mwaka 2006 sisi tulianza TASAF namba 2, ambapo mtaa wa Kibwabwa B waliibua mradi wa kujenga shule kutokana na watoto wanasoma mbali na wanagongwa na magari. Utaratibu uliokuwepo mkuu wa mkoa ni kwamba wao walitakiwa watafute eneo la shule, wakawa baadhi ya watu waliokuwepo pale kutoka serikalini, serikali ya mtaa, kwamba sisi tuna maeneo, na ndio utaratibu uliokuwepo. Kama tunataka shughuli za kijamii lazima liwepo eneo, ambapo wananchi walisema sisi eneo tunalo, na wakaenda wakatuonyesha pale, afisa ardhi akaenda akalihakiki.
Sasa nyinyi mna minutes za hawa wananchi akiwemo huyu mama kwamba tunatoa eneo hilo bure.
Viongozi wa mtaa walikuwepo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu zile minutes zilikuwepo za ndani na mikutano ya nje.
Mama, pe maiki mama. Wanasema ulikubali kutoa bure wewe na wenzio wa mtaani.
Si kweli kama mimi nilitoa. Mimi nilichokuja kushangaa kuona pale, naona tayari pamechimbuliwa, tayari wanaanza kufuta kitu. Ndipo nilipoanza kufuatilia mpaka nikaenda kwa mwenyekiti Muhehe, wakati huu yupo Muhehe, mimi nilienda kufuatilia nikasema mbona sehemu yangu naona wanajenga hawajanitaarifu. Nimefuatilia hapo nikachoka, ndipo nilikuwa bado naendelea kufuatilia. Wanachoongea si kweli. Nimeenda wakasema TASAF huwa wanachukua eneo lile, nikasema la kwangu. Nimekwenda kule wakaniambia faili ya TASAF sisi hatulioni. Manispaa naendaga kila wakati wananikatalia, wanasema faili halipatikaniki.
Mwenyekiti wa mtaa au mtendaji wapo hapo?
Ni kweli huyu mama alikuwa na eneo. Hata mkuu wa wilaya alipokuja nilimwambia bwana, huyu mama kwa kweli hakupata hela hizo.
Zilitolewa hela za fidia.
Za fidia zilitolewa.
Ehe.
Kutokana na kutoka halmashauri.
Shilingi ngapi?
Sisi hatuna habari, ila tulijua watu fulani walipata pale.
Walilipwa lipwa. Walilipa fidia inasemekana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tulikuwa tulipi fidia, labda upande wa watu wa ardhi kama walikuwa na kitu kama hicho.
Mtu wa ardhi
Kwa ile eneo hatujalipa fidia aina yoyote.
Sasa hilo eneo mlilipataje kama ambaye ana eneo anakataa tangu mwanzo kwamba hajatoa bure?
Kwa ridhaa ya mkurugenzi, naomba niseme tu kwamba tutakwenda kulifanyia uthamini, tuone ni la thamani gani, tuone inawezekana vipi kumlipa, tumlipe basi ili swala liishi.
Lakini nyinyi mna viwanja, mnaweza kumcompensate mama, mkamlipa mama viwanja, hata kama pale eneo lake shule imeshajengwa, lakini angalau akapata kiwanja kimoja viwili, nafsi yake iridhike kwamba mmemfidia.
Tutafanya hivyo.
Mama, unasemaje? Sogea, sema mama, uwe huru kabisa.
Asante, mimi mwenyewe ningeshukuru sababu mwenyewe hata mara kwa kuishi sina, nyumba yenyewe napanga tu, ningepata hata mwenyewe labda ningejiwezesha ingalau nikajenga hata kama chumba kimoja.
Mama kazunguka miaka 14 hajakata tamaa. Nyie hamjifunzi jambo. Ina maana huyu anaamini hiyo ni haki yake.